God have mercy upon us.
Wewe! Simameni hapo! Ndogo! Simameni hapo nyinyi, I must punish you.
What's wrong with you? Can you check where you are going? Mnakimbia mkienda wapi?
Madam, washike hivyo nikuje. Washike.
Here.
Madam, washike hivyo. Madam, songa. Songa usimwagikiwe na damu. Madam, songa. Madam, songa usimwagikiwe na damu tafadhali.
What is it?
I must deal with these students. Leo mtajua mbona naitangwa ndovu mimi.
Mr. Macharia, please.
These students are very indisciplined. Eh? Mnaweza nifanye hivyo mimi? Nakwambia leo mtajua mbona naitangwa ndovu.
Mr.
Mnasikia?
Macharia! Mr. Macharia, please. Can you cool your anger down? What have they done?
Madam, I cannot tell you what they have done. Can you ask them what they have done to me? Hmm? Hawa wanafunzi wamenikosea heshima sana. Yaani mimi mnanifanya hivyo? Ndogo.
Mr.
Mimi mnanifanya hivyo?
Macharia! Mr. Macharia, please. Please, Mr. Macharia. Compose yourself. Na nyinyi mmefanya nini Mr. Macharia? Nauliza mmefanya nini Mr. Macharia? Can someone
Can you speak? Can someone speak?
Sure. Last week on Monday, as I was coming from the staff room going to class,
Wewe. Chantel, come here. Leta hizo migurudumu zako hapa. Can you run? Chantel, unafanya nini nje sahi?
Yes, sir.
Why are you loitering around like a mosquito?
Cha nimetoka kupeleka vitabu staff room.
Sahi.
Yes, sir.
Next time peleka vitabu masaa ya break, sawa sawa? I don't want to see people loitering around, okay?
Yes, sir.
Can you go to class? Ama what lesson do you have right now? Mko na lesson gani sahi?
Cha, it's library time, but the librarian is not around, so we were doing our own personal studies.
You are doing your own personal studies, si ndio?
Yes, sir.
Wewe ukaona upeleke vitabu kwa staff room, si ndio? Can you go to class? Enda kwa darasa haraka nisikuone nje. Ama kuja hapa, come here Chantel. Kuna information nimekumbuka. I want you to go and tell your fellow classmates that next week on Wednesday it will be my birthday. So I want them to prepare something so that they can surprise me on that day.
Ai, teacher, watakusurprise aje na already ushajua?
Eh, najua lakini can you do as I say, okay? You are the prefect, so I want you to go and tell them to organize a very big birthday for me. Hiyo siku wani surprise, okay?
Yes, sir.
Eh, can you go? Can you go? Acha kuniangalia ni kama unataka nikopeshe loan. Go and tell them it's a very special day. I want to be surprised. Hiyo siku niambiwe kata kata. Kata mwalimu kata. Ai! It's going to be a very big party on that day. Tell them to surprise me bana. Ai, I'm telling you the birthday I'm really going to enjoy. Nataka tu kula keki hiyo siku. Ama nisiende staff room, acha nifuate Chantel ndio nisikie venye wanafunzi watareact wakiambiwa niorganizie birthday.
Nyamazeni, can you keep quiet? Na nyinyi mwache kufanya hizi vitu za mnafanya hapa mbele. Mwende mkae chini mgoje break time. Sit down.
Wana wewe hata kama ni prefect si utulie.
Nisijirudie.
Na ni tuko na miguu mbili za left.
Nyamazeni, keep quiet. Nimesema mnyamaze. Kwamboka, mind the way you are speaking to me. I can give you suspension for a whole month. So there's a very important news I want to deliver. As I was coming to class, nimepata na Mr. Macharia. Na amesema next week on Wednesday ni birthday yake.
So alikuwa anakuambia ukuje tuambie tufanye nini? Ai. Wote pia yeye atenge kutumana vitu zingine tukuje tuambie zenye zitumeki sense.
Manzi, hazimake sense hata kidogo.
Jamii.
So ngoja nimalizie kenye nasema. Time yako ya kuongea ikifika utaongea.
Yeah. Maliza basi. Maliza.
So back to my point. Amesema next week on Wednesday ni birthday yake na anataka mumsurprise.
Nani? Nani?
Chantel, you must be joking.
I'm not joking, Kwamboka, I'm very serious.
Ai, Mr. Macharia pia yuko serious. Yeye ndo anafaa kutuambia tumsurprise siku ya birthday yake ama si ndo tunafaa tumsurprise willingly?
Unaweza shindwa.
Pia mimi nashangaa.
Macheza na kichwa mzuri. Anashindanga hapa nikiwaambia uticha akuangi sawa, mnakataa kuniamini.
Hiyo ndio
Nataka kuniamini. Anyway, Shante. Ndoka chini. Ndungu. Si uende hapa mbele organize vile uta surprise your favorite teacher.
Wewe, Jonte wewe. Jonte wewe. Hebu tulieni, wewe Jonte wewe. Sitaki ufala wako, umesikia? Sitaki ufala wako. Wacha nikwambie, hakuna venye naweza waste time yangu ati niende hapa mbele ni prepare birthday Mr. Macharia. Na venye utupiga. Nijikute siwezi walai. Nani? Ziona na nyinyi, umesikia?
Ai, lakini wasee, mi sioni ikiwa big deal kusurprise Machez na birthday. We can just organize something for him.
Ah,
Nani organize?
Peke yako.
Wewe kama unataka kuorganize, wewe organize peke
Peke yako.
Peke yako.
Eh.
Eh? Eh? Si ndio, Jambi? Organize birthday yangu akiwa peke yake. Si ndio, Jambi? You have the audacity to tell Angie to organize my birthday alone. Eh? Eh? Can you try to make sense, please? Hata birthday ya mtoto mtu hawezi organize akiwa peke yake? Ama can you? Unaweza organize birthday ya mtoto ukiwa peke yako?
No, sir.
Na hivyo ni kunibeba aje ukisema birthday mtu organize ati akiwa peke yake? Kwani how small am I? Hmm? Birthday yangu kuorganize inahitaji committee. Sawa sawa? It need committee. Ama Angie, can you organize my birthday while you are alone? Can you?
No, sir.
Is it possible?
No.
Haiwezekani. You need people to help you, si ndio?
Yes, sir.
So these people are going to help you organize my birthday.
Yes.
Sawa sawa?
Yes.
Eh. Yes. You are going to help Angie organize my birthday. Angie, how much should they contribute for the preparation of my birthday? How much? 2,000 shillings. Wait. How much? How much?
200.
20 bob.
20.
What? Nini? 200.
200.
Hey, no, Angie, they cannot contribute 200.
20 bob.
Ingekuwa ni birthday ya watchman, they could have contributed 200, lakini ni juu ni birthday ya mtoto wa governor. They should contribute at least 3,000 so that the birthday can be awesome. Yeah, you 3,000.
3,000, elfu tatu.
Yeah, 3,000.
Mimi na hiyo hakuna pesa yenye natoa. Kwani nilikuja shule kuorganize birthday?
Hata mimi bana.
Hata mimi siwezi tolea Mr. Macharia, kwani tulizaliwa na yeye?
Hiyo mwache hizo. Kwani si ni wazazi wake? Hakuna kitu tunatoa na. Yeah, hatuwezi. Hata akiona wazazi wake.
Wewe, can you shut down your midomos?
Hata akiona mamako.
Hebu fungeni midomo zenyu. Mnasikia? Wewe unauliza kama tulizaliwa na wewe? You students, you are very indisciplined. Nimetuma Chantal nikamwambia kuja ambie mniorganizie birthday, mkaongea vibaya. Sasa niko hapa, I'm telling you my staff to organize for me a birthday. You're still speaking the way you want. Eh? But I'm not going to punish you. The reason being, I know on Wednesday you are going to surprise me. So I've forgiven you. Najua Wednesday nayo hamwezi niangusha. Ah, ah, hiyo nayo anajua hamwezi niangusha. So Angie, when they contribute that money, unaona ile keki kubwa ile inakuanga na flavor ya vanilla na red cream ya velvet, hiyo keki ndio nataka, sawa sawa?
Yes. Yes. Yes,
So alafu hapo juu yeko red roses, okay? Na kamsalaba hapo juu. Ah, these students are very good. Sawa sawa? So on Wednesday I want to be surprised. Okay? Failure to that, if you don't surprise me on Wednesday, Ndongo, Jambi, Kwamboka, Jonte, and Chantel and Angie, my secretary, if you don't surprise me on Wednesday, eh? Nanijua.
Cha, venye Mr. Macharia alitoka class, Angie ndio aliambiwa okote hizo pesa.